Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa tu imamu wa msikiti, alikuwa ni kiongozi wa umma, watu wote ndani ya msikiti na nje ya msikiti, ni kiongozi wa dola. Kwa hivyo hakubakia tu msikitini, bali alikuwa akipita katika maeneo mbalimbali kuangalia usalama, mambo yanaendaje, watu wanafanyaje, watu wanaishi katika mazingira sahihi. Uislamu unapotawala haina maana kwamba aliyekuwa kafiri kwenye eneo lile atakuwa yeye hafai, ataondoka. La, hafukuzi wala ambiwa yeye ni miongoni mwa viumbe atastahili kuishi, lakini tu hatokuwa na salama iwapo kama ataishi na atakuwa na fujo. Ni mpiga vita, ananyang'anya watu imani yao, hataki watu wa Waislamu. Hapo atakuwa ni kafiru harbi, hatofaa. Lazima anasiwe, alinganiwe na aelekezwe. Hakutaka atapigwa vita. Akibakia na ukafiri wake na mambo yake, lakini pasina kuleta fujo, hazui watu kuamini, kabakia na imani yake huko huko, bas la ikraha fi din. Huyu anaitwa kafiru dhimmi, ambaye atafaa kuwa pamoja nasi katika mambo na atachanganyika, isipokuwa tu kuna mpaka wake katika baadhi ya mambo kufanya, mengine itabidi yaachie. Kwa hiyo Mtume alikuwa anaongoza sampuli ya watu wa aina hii Madina. Wako Waislamu ambao walikuwa na mkataba wao maalum kwa mujibu wa sheria vipi waende, na wako ambao hawakuwa Waislamu, miongoni mwao ni Mayahudi na makabila yalikuwa pembezoni mwa Madina ambao hawakuwa Waislamu, lakini walikuwa wanaishi kwa mkataba maalum kama binadamu, na wana haki maalum kusaidiwa na kuongozwa. Lakini miongoni mwa mkataba yao kwamba asitokezee adui alikuwa nje ya dola hii akaingia kufanya hiana hapa, nanyi mkawa miongoni mwao mkampa nguvu, msifanye hilo. Mkikengeuka hili, basi nanyi mtakuwa miongoni mwa watu wakapiga vita. Kwa ilishinao katika mazingira kama haya. Kwa hivyo akitembea katika maeneo, kapita sokoni, kamwona bwana anauza biashara yake pale, ana ngano yake pale anauza vizuri kabisa. Kuitazama ile ngano katika hali ya kawaida, jicho la juu nzuri sana. Sasa ile Mtume salama kufanya research, kaipekua kwa chini, kutia kidogo mkono wake chini, kaona ni tofauti na ilivyokuwa juu. Chini kuko tofauti, kuna ukavu, kuna ubichi sana, mazingira ambayo yanaonekana si sahihi. Kwa hiyo mnunuaji akiona ile dhahiri anaona kitu kizuri kweli kweli, kwa hiyo anasogea. Sasa kumbe ndani yake si sahihi. Akasema Mtume salama, man ghashana falaysa minna, atatufanyia ghishi kama hii si katika sisi. Kwa mnasaba wa maneno haya Mtume salama na mazingira ambayo yameyakuta, ghishi ina maana gani? Mbele ya maneno yetu haya amefika pahala akayasema, akasema neno khana, hadaa. Kiswahili atakayetufanyia hadaa si katika sisi. Ukisema khiana bado Kiarabu, khiana ndio hiyo khiana, lakini hadaa, udanganyifu fulani wa kumrubuni mtu ili asogee kwenye jambo lako, lakini mwisho wa siku unamuingiza katika mtego au unampa kitu ambacho sicho. Hii ndio ghish. Faman ghashana falaysa minna, atakayefanya ghishi mfano kama huu si katika sisi. Usimfanyie hadaa mwenzio, kumuingiza kwenye jambo ambalo hakutegemea, halafu mwisho wa siku akajikuta kwamba yuko kinyume na vile ilivyo. Na sisi Waislamu leo katika mambo yetu mengi sana ya kibiashara tunaingia sana katika mkondo huu. Unamdanganya mtu, umekaa tangu asubuhi mpaka inafika time za 7, 8, 9, 10, biashara bado hujaingiza kitu. Unaona hapa leo nitaondoka leo mtupu hapa leo. Muislamu tumbo lake linamuhadaa, anaondoka nje ya Uislamu, na iwapo itatokezea muda ule akafariki, basi yuko katika mazingira magumu sana. Anakuja mtu anaambia bwana vipi, anaambia haina tatizo, safi kabisa. Anajua sasa hivi sivyo, na hichi kitu yani kabisa hakina salama, lakini anamdanganya kwa maneno mazuri kweli kweli, anampambia, anachukua, anakwenda zake. Mwisho wa siku anakuta da, sivyo kabisa mambo alivyozungumza. Shehe vipi? Ah bwana wewe, mimi si Mungu bwana, sijui kila kitu ndani bwana. Sasa wewe si umesema wewe kwamba hichi kitu kizuri, muhogo uko vizuri huu, bidhaa iko vizuri, si umesema hivyo wewe? Sasa hii ni anau min alghish, man ghashana falaysa minna, utakuwa umeingia katika mlango huo. Sasa tukirudi katika maneno yetu haya, Kwa yeyote atakayeficha nasaha kwa yote miongoni mwa Waislamu, mwema wao na mbaya wao, au mwema wao na mwovu wao, fi amrin min umuri dini, kwa jambo lolote miongoni mwa mambo ya dini, faqad katama, huyo faman katama, huyo atakayeficha ama yote atakayeficha, faqad ghasha almuslimina, kawafanyia hadaa Waislamu, kawafanyia usaliti Waislamu. Waman ghasha almuslimina, na atakayefanya usaliti Waislamu au hadaa Waislamu, faqad ghasha din, ameifanyia hadaa dini. Subhanallah. Waman ghasha dina, na yote ambaye kaifanyia hadaa dini, faqad khana Allah wa rasula, kamfanyia hadaa au fanyia khiana, kamsaliti Allah na mtume wake pamoja na waumini kwa ujumla.